Nitakapokuja kwenye ziara yangu ya Dar Mpya, kabla sijaanza ile ziara, na haya ni maelekezo ya mkoa mzima, nataka kila mtaa wawe na ramani yao ya mpango mji kwenye mtaa wao, ili kujua kama kuna barabara. Kabla ya mtu hajamuuzia, anataka kununua, anaenda pale kwenye mtaa, anaangalia hiki kiwanja anachouziwa kiko kwenye eneo gani, ni eneo la wazi, ni eneo la michezo, ni eneo la nini, ili mwananchi anayenunua asitapeliwe. Nataka inapofika 2019 mwezi wa 12 asiwepo mwananchi ambaye anaishi kwenye nyumba yake bila hati. Jamani, hati ndio mkombozi. Juzi nilikuwa naongea na management ya NMB. NMB wameniambia wameshusha, wana uwezo wa kumkopesha mtu hata milioni 50, lakini wanachohitaji ni ile document ya kumtambua kama kweli ndio mmiliki wa nyumba. Kwa kuna watu wengi wanatamani kufanya biashara lakini hawawezi kwa sababu ya mtaji, na nyumba ndio mtaji wenyewe. Lakini la pili, nani anayependa kuishi kwenye nyumba asiyojua inaweza kubomolewa muda wote? Usalama wetu ni kuwa na dokumenti inayokutambulisha wewe ndio mmiliki wa nyumba hii, na kupitia hiyo ardhi mnapata mapato, kwa sababu hata ukusanyaji wenu wa mapato ni kwamba mimi nikiwa natambulika ndio napata pesa yako. Kwa mjipange na mlete mpango wenu kuhakikisha wananchi wanapata hati kwa haraka iwezekanavyo. Na kama hatuna uwezo wa kupima sisi, wako wananchi wako tayari kuwatambua wale wapimaji mnaowatambua nyinyi, wawapimie ili muwapatie hati zao.